Kusudi kuu lililobeba mambo yote la kuzaliwa kwa Yesu ni ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Tulifundishwa historia ya ukombozi kwa kina. Sina haja ya kurudia huko. Wiki iliyopita, wiki hii alifundisha mchungaji historia ya ukombozi kwa kina. Na Yesu alikuja duniani, alizaliwa duniani, aliacha mbingu na nchi, aliacha enzi, aliacha utawala, aliacha kule kuabudiwa, kuja duniani kuleta ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa yako mambo mengi ambayo tunaweza tukanani, lakini jambo la kwanza na la muhimu ni ukombozi. Ule mstari wa 5 kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 4, maandiko yanasema kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Paulo anaongea na watu wa sheria, wana wa taifa la Israeli. Alikuwa akiongea nao kwa sababu Paulo alipoenda kuwahubiri hawa wa Galatia, wakatokea watu wa dini ya Judaism, watu Wayahudi ambao waliokoka, lakini bado wakaendelea na taratibu zao, wakaendelea na kushika sheria pamoja na tamaduni zao. Kwa hiyo wakaenda kwenye kanisa hili ambalo Paulo alihubiri Injili, watu wakaokoka. Wakaanza kuambia, nyinyi hamwezi kuokoka mpaka mshike sheria za Musa. Hamwezi kuokoka mpaka mtairiwe kama sisi. Kwa hiyo Paulo akasema Yesu alizaliwa ili kusudi, alizaliwa chini ya sheria. Kwanza awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, kwa sababu nao walihitaji ukombozi, kwa sababu sheria ilikuwa imkamilishi mtu amwabuduye Mungu aliye hai. Sawa wapendwa? Kwa hiyo kwanza hapa anapozungumza kwamba Yesu alizaliwa chini ya sheria, alizaliwa chini ya taratibu na desturi zile za Kiyahudi, ili aweze kuwakomboa wale wana wa Israeli ambao walikuwa wameshika sheria. Wakaanza kusema sisi ni watu wa sheria, hatuna haja na wokovu. Sisi sheria yetu ni nzuri, sheria yetu ni kubwa. Maana inafika mahali mtu unaona, mimi nimeokoka bwana, kwenda kanisani kufanya nini? Mimi nimeokoka, niko huru. Lakini kwenda kanisani ni muhimu. Kwenda kwenye ibada za zoni ni muhimu. Haleluya. Katikati ya wiki ni muhimu, kwa sababu Yesu alikuja kuwakomboa wale ambao walikuwa chini ya sheria. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu sheria ilikuwa haimkamilishi mtu aabuduye. Ukifungua kitabu cha Waibrania sura ya 9. Kitabu cha Waibrania sura ya 9, utakuta Paulo anaongea hapa. Mtumishi wa Mungu aliandika kitabu hiki, anazungumza. Na tutasoma mstari wa kwanza, tutaruka, tutaenda kusoma mstari wa 8 mpaka wa 10. Maandiko anasema basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Ukienda mstari wa 8 anasema Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado, hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali inasimama, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zilitolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhamiri kumkamilisha mtu aabuduye, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawala kwingi kwingineko, zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vitu walivyokuwa wanang'ang'ania, Paulo anasema hivi ni vitu ambavyo vilikuwa haviwezi kumkamilisha mtu, kwa sababu vilifanyika fanyika mwilini. Kunawa, usishike hiki, usionje hiki, Vitu vingi, Biblia inasema baadhi ya vyakula hiki usile, Mambo ya mwili mwili ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba bado hawa watu wanahitaji ukombozi. Kwa hiyo Paulo anawaambia kuzaliwa kwa Yesu, kuja kwa Yesu, alizaliwa chini ya sheria ili awatoe kwenye vifungo au awatoe chini ya sheria, awakomboe ili muweze kukamilika, muwe watu wa kumtumikia Mungu aliye hai. Na sehemu ya pili ya huu ukombozi, sehemu ya kwanza alikuja kuwakomboa waliokuwa chini ya sheria. Sehemu ya pili ya huu ukombozi, Ni ukombozi juu ya shetani, dhambi, vifungo na mateso mbalimbali. Yesu ametukomboa kikamilifu kutoka kwenye dhambi, kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye vifungo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna alichobakiza. Hakuna jitihada yoyote utakayofanya wewe ili upate ukombozi. Halo. Huwezi kupata ukombozi kwa kula keki ya upako. Huwezi kupata ukombozi kwa kwenda kununua chumvi, sijui kupata vifaa vya kiroho. Mimi na wewe hatuwezi kukomboa mzaliwa wa kwanza. Mimi na wewe hatuwezi kujikomboa kutoka kwenye magonjwa. Yesu Kristo amezaliwa ili atukomboe kutoka kwenye vifungo hivyo. Hakuna sadaka inayoweza kukukomboa wewe. Ipo moja tu ya Yesu Kristo pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo kusudi kuu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mungu atusaidie kwa kweli. Hebu tusome maandiko. Andiko la kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 14. Alafu tutaenda kusoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 21. Tutaanza na kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 14. Nitaenda kusoma. Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Wakolosai anasema Yesu alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha. Biblia inasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Ukombozi uliokamilika unatoka kwa Yesu Kristo. Na ndio maana alizaliwa hapa duniani. Alipomwangalia mwanadamu alikuta amelemewa na dhambi, amelemewa na vifungo mbalimbali. Shetani anamuonea, magonjwa yanamuonea, yuko kwenye shida na mateso mbalimbali. Mungu alipomwangalia mwanadamu akaamua kumtuma Yesu, akazaliwa na mwanamke. Biblia inasema akazaliwa na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Ili aje atukomboe, atutoe kwenye vifungo hivyo. Mwambie jirani yako, umesikia? Keki ya upako haikukomboi. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Na ukimsoma Petro, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 anasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu, akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Petro anasema sisi tumekombolewa, tumekombolewa kikamilifu kwa kuzaliwa kwa Yesu na mwisho kuja kupata mateso na kuimwaga damu yake. Tumekombolewa kikamilifu. Anasema sio fedha, sio dhahabu, sio uzuri wetu, bali kwa Mungu mwenyewe. Ndio maana amezaliwa ili atukomboe. Anasema amezaliwa kwa wakati uliotimilika.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alijulikana, yeye alikuwepo. Yesu hakuanza tu pale alikozaliwa. Na ndio maana wengine huwa wanamuita mtoto mpaka leo. Wanamwambia mama, tuombee kwa mwanao, ni mtoto wake yule. Yeye alikuwepo kabla hata hajazaliwa. Petro anasema yeye alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ila yeye alikuja kuzaliwa. Anatumia neno moja hapa, anasema ukisoma ule mstari wa 20 anasema naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, kwa ajili yetu. Yeye amefunuliwa kipindi hiki kwa ajili yetu. Alikuwepo. Yeye alikuwepo hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Lakini alipofunuliwa akaja akazaliwa na mwanamke kwa wakati ambao Mungu mwenyewe alikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo hakuna kilichobakia katika maisha ya mwanadamu. Hakuna sadaka, hakuna nguvu, hakuna mwenye mamlaka, hakuna mtume wala nabii mwenye uwezo wa kumkomboa mwanadamu. Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Haleluya. Na hilo utalisoma kwenye kitabu cha Injili ya Luka ile sura ya 4 mstari wa 18 mpaka wa 19. Yesu anaposema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwaacha huru waliosetwa. Bwana Yesu asifiwe. Kutangaza mwaka wa Bwana. Haleluya. Tunaye Mungu aliyetupenda akaamua kumleta Yesu duniani, akazaliwa kama mimi na wewe tunavyozaliwa, lakini yeye alikuwepo hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ila alifunuliwa kipindi hiki kwa kuzaliwa, kwa kupokea umbo la kibinadamu, ili aje atukomboe kutoka kwenye vifungo na mateso na magonjwa mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ukombozi huu wa Yesu Kristo unao manufaa mengi sana katika maisha yetu. Ukombozi huu unao manufaa mengi sana. Hapa nitaenda kukutajia machache. Jambo la kwanza,